Allahumma salli ala Muhammad. Mami. Mbona unalala vipi? Mke wangu naye bana. Kama mambo mazuri sasa hivi.
Hamna.
Ha? Akina umechoka, umechoka, umechoka. Kwa nini uchoke mke wangu?
Sina kazi ya kufanya ndio maana napumzika.
Yallah, sasa kufanya sio kuchukua vyombo oshe pale barazani bana. Eh? Yallah. Haya. Mama toto.
Ndio mume.
Bwana mimi leo nimekaa, nimehangaika, nimewaza. Naona ile barua leo tuisome.
Hatuwezi kusoma peke yetu kwa sababu sisi tuna ndugu zetu, wewe una ndugu zako na mimi na ndugu zangu.
Ndio. Sawa sawa. Alafu siku kwa mama mimi nitakuonaje mama tutaimu.
Yaani sijui na kama nakuona vile.
Umeona maneno hayo?
Hey. Nakwambia hatari.
Allahu akbar. Basi hapa unifurahishe mke wangu.
Ilomishemi huyo sijui itakuwaje.
Eh?
Yaani kama nakuona vile.
Hiyo rusha rusha jinsi. Eh?
Hey.
Kidole juu namna hii. Watu wewe umeona?
Nakwambia itakuwa pambe siku hiyo. Na chereko chereko na mwenye ngoma.
Wewe unanielewa vizuri mimi. Natumia akili nyingi sana kukufahamisha wewe na unanielewa. Si umenielewa vizuri? Sasa mimi sina mengi.
Nimeshakuelewa mume wangu. Hey.
Hiyo barua kaiweke ndani.
Sawa mume wangu.
Iweke vizuri. Jumapili Mungu akatuweka uhai.
Ndio.
Cha kwanza tumweke Mungu mbele. Au nakosea?
Sana sana. Sana. Hiko ndo cha kwanza.
Siku hiyo basi inshallah tutakaa hapa, tutatizama upande kulia na kushoto.
Eh. Sawa sawa mume wangu.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa mume wangu.
Unajua hata riziki filimanyati unapoiona lazima unyatie.
Sawa sawa.
Ila tusilete sura dhuluma au sura nyang'anyi.
Hapana.
Tukichukua mimi na wewe mtu anaonekana tumefanya dhuluma.
Haiwezekani kitu kama hicho kwanza.
Umeona maneno hayo?
Sisi tuna familia zetu.
Do. Haya mama.
Haya.
Kapumzike.
Haya.
Mimi bwana natoka nje kidogo hapo na kwenda kufanya shughuli zangu kidogo.
Haya. Haya mume wangu.
Haya, Allah akbar. Maana muda wenyewe huu muda muafaka.
Ndio.
Ya Allah.
Haya mume wangu baadaye.
Haya mama watoto.
Haya.
Ah. Uzee mbaya mke wangu.
Hey.
Wallahi lazima nakwambia.
Yaani hata siamini.
Fanya haraka eh?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Jambo.
Sasa wahi kalete majani ya chai. Babako si unaona amerudi?
Haya.
Fanya haraka.
Za asubuhi mama.
Salama mamkali.
Salama shikamoo.
Mwanangu, unaonaje mzigo huu nilioupokea mama yako kama angeupokea mkeo?
Sawa mama, lakini nimemwagizia mshenga Choneke ameshapeleka barua. Kama ameshapeleka barua tunasubiria majibu tu.
Choneke amepeleka barua. Sawa mwanangu, na mimi nitafurahi endapo nitamuona mkwe wangu. Nina hamu ya kumuona mkwe wangu.
Sawa, ngoja tusubirie majibu.
Sawa. Haya, nenda ndani kapumzike.
Ah. Mama usafi. Kuona wanaosha vyombo.
Eh. Naosha hapa vyombo haraka haraka hapa niondoke kwenye mishemishe zangu.
Una mishemishe gani?
Akaenda kutembea.
Yaani ukazurure kuliko kukaa na mimi mamako.
Sasa muda wote nitakuwa nakaa nyumbani tu.
Mwanangu wewe. Kuna posa hapa imekuja.
Posa.
Eh.
Nani kale?
Nyoka.
Kwa hiyo nyoka ndo anataka kunioa mimi.
Kwani sio mtu au?
Sawa mama, nishakuelewa.
Umenielewa kivipi sasa?
Wewe subiri mimi nitakujibu.
Mimi nataka unipe sasa hivi. Achana na kukuzurura sijui kufanyaje, naomba unipe jibu. Na babako akija hapa nitamwambia. Si unamjua babako jinsi alivyo?
Sasa kwani mama, vitu kama hivi vya kutoa majibu haraka haraka.
Nani kakuongopea? Afu nyie watoto wa siku hizi nyie sijui wakoje. Namwangalia nani?
Hapo utajibiwa tusubiri.
Sio kwa minazi hii.
Kazi nzuri kweli.
Sema vizuri.
Umetoka leo Msanga nini babu?
Jana usiku sasa.
Leo mimi mwenyewe.
Umejaza.
Mimi kujua msanga.
Umejaza. Na ipi
Hizi 1000 hizo hapo shilingi ngapi?
Hizi 1400.
1400. Shoga yangu hizi za buku. Chagulie basi babu.
Mwanzo mwiza. Hakuna mkuza tena. Mugula nazi mbili. Mugweza zinazi mbili mkati za mtuhu.
Tulitaka tubadilishie.
Badilishie. Hebu tukutendele ukaneno kijua.
Senda kupika.
Mteka kachole mboka yenu.
Maharage.
Maharage. Mwanzo mondalazi. Zina zito hizo mugula tayari. Habari muguzile, kumbuzile.
Ah, babu tumeona hazijakomaa vizuri, tuchagulie wewe maana hatujaelewa.
Haya.
Sema mimi leo mwenzie si yaani sina mzuka hata kidogo wa kupika. Yaani nimeamka leo sina hata mudi.
Nyingine wewe.
Mpe tu huyo, mimi leo sina hata mudi.
Mbeba bwana wewe.
Bwana siuangalie Ashura.
Umeangalia ni nzuri, beba mmoja mimi mmoja na wewe.
Mimi mwenzio huko aliponitibua sina hata mudi ya kupika leo.
Sasa nazi sishapasua hii.
Shika mimi. Bwana nini? Yaani mimi mwenzio sasa hivi. Mimi nikiamkaga nikiwa sina mzuka wa kupika, kila kitu naona shida. Babu asante.
Haya kweli.
Haya. Ashika.
Kwa hiyo nazembea wewe mwana mzigo. Maajabu hiyo. Unajiendekeza. Yaani wakiniacha mimi mbona mbuli nitaibananga?
Kwani
Si wapikii vizuri. Unasemaje?
sasa wewe mbona nyoka? Ha?
Umeishiwa maongezi, si ndio?
Ah, sasa sinakuuliza.
Umeishiwa maongezi Ashura. Kwani wewe nyoka mimi na nini kwangu?
Jamani. Nyoka na nini? Nyoka anakupenda.
Kila ukionana na mimi neno nyoka. Kila ukionana na mimi nyoka. Nyoka nani anakuwa binadamu?
Ha? Si jina tu hilo.
Nyoka na ndio mimi ni mdudu. Ashura, kama umetoka kuongea na mimi, bora nyamaze. Umeelewa? Ndio nakwambia.
Sasa ninyamaze nini na kati ni kweli nyoka anakupenda, lakini wewe hutaki kuonyesha.
Simtaki sasa.
Wewe unakataka kale kafupi.
Hujui kama na mwanaume wangu?
Ndio kale kafupi.
Ndio ninayempenda. Kwani vipi?
Wewe naye.
Sikiliza. Mimi siangalie umbo, siangalie umri, siangalie nini. Mradi nishapenda niache kama nilivyo. Sitaki niingie katika maisha yangu.
Sikiza nikwambie, sio kwa kile kifupi bwana. Yaani mimi hata sijakipenda. Sijui wewe sijui unang'ang'ania nini yani.
Ashura, unalala na yeye nalala naye mimi.
Hata kama bwana.
Ha? Pilipili iko shamba wewe kuna washa inahusu.
Wewe shoga yangu lazima nikwambie.
Tafadhali. Mimi naona maneno yamekuishia. Naomba nazi yangu.
Ha? Sasa kwa kukwambia mimi kwa kosa.
Tutaenda kiburuburu mpaka tunafika. Na kama umechoka badilisha njia.
Mama
Bemme wangu.
haya, usiku ushakucha saa hizi. Yale majibu tunayataka hapa leo.
Nimekaa nimeongea naye akasema atatujibu.
Anatujibu lini sasa?
Ndio muulize mwanao huyo hapo.
Tunachoshindwa kuona mimi na mama yenu kitu kidogo sana ujue. Wewe ndo mwanao. Wewe rafiki yake ndo huyu. Na mimi rafiki yangu ndo yule. Japo tumewazaa lakini kila mtu siri mwanae anajua mwanangu mimi, mwanangu siri yake hii, mwanangu mimi siri yake hii. Hebu muulize mwanao kwanza mara moja.
Mwanangu wewe.
Be.
Barua ndo kama hiyo imekuja. Unasemaje mwanangu?
Mama, mimi nimekuelewa. Lakini
Lakini nini?
Nisikilize kidogo. Maana kukaa hapa usituone sisi watoto wadogo. Mimi nani?
baba,
Na huyu nani?
mama.
Naomba unipe jibu la haraka kabla of time. Naomba jibu.
Dada, hii ni bahati. Kama ni bahati, unatakiwa utulize akili, tujibu hii posa.
Mama, mimi si nimesema nitawapa majibu.
Sasa utapo unainuka unakwenda wapi?
Kaa chini sasa hapo.
Kaa chini kwanza.
Sasa mimi nitajibu, kwa nini shida?
Hebu njoo kaa chini.
Mama Emi. Nisikize vizuri Mama Emi.
Naongea mwanao mambo ananifanyia msiliziki nayo ujue, nakwambia kabisa ujue.
Sasa mimi kwani nalizika nayo baba yenu? Kwani mimi mwenyewe nimeridhika hapa? Sikatuvua nguo wote.
Heshima ni kitu cha bure lakini. Mama yenu yote umeyataka wewe.
Sasa mimi nimetaka ya nini?
Utaniona ninalo mbaya hapa ndani kila siku nakwambia kauli hiyo. Unajua miaka yote maji ya ugali hayaonjwi. Wewe unataka kuyaonja sasa.
Sasa mimi nimetaka nini? Kwani mimi mwenyewe nimeridhika? Sasa mimi nimeridhika.
Mama yenu mnanivua nguo na mwanao leo.
Mimi sijaridhika vile vile. Kwani mimi mwenyewe nimeridhika na hicho kitendo alichokifanya hapa?
Mama yenu nisikize vizuri. Unajua riziki filimanya tunapoona mnyatie. Sio mnyatie mimi baba mtu. Yule kanyatiwa basi ujue na shughuli ishakuwa nzuri. Kwa nini leo tusumbue namna hii?
Au?
Ile sio kauli ya kuinuka kutudharau kuondoka.
Sasa kwani mimi nimeridhika?
Ilibidi uinuke mwanao mkamate mkono, atamkamata kakake.
Haya, naye kaka mtu vile vile chochote anainuka dadako unamwangalia tu hivi hivi.
Hana uwezo huo. Yeye amfanye nini?
Eh? Amfanye nini? Kwani naye si ana amri ya kufanya?
Sasa narudia tena, barua itasomwa hapa au haisomwi? Nakuuliza wewe.
Baba, wewe ingia ndani kapumzike.
Naam. Tena kuulizika mwanangu, utafanyaje ndio hivyo tena? Lakini mimi mwanangu ananivua nguo wewe.
Msifanye hivyo baba Emi.
Nimekubali yani wewe mbona wewe utaondoka.